NBC Premier League imewafikia jiji la Arusha. Karibu sana uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta katika mchezo wa ligi kuu ya NBC 2024-25, Coastal Union Mangush dhidi ya JKT Tanzania. Namba hii hapa inatoka wakati huu inakwenda katika pitch kwenda kuoneshana ubabe, ligi nambari 4 kwa ubora barani Afrika. Ali Simba ndiye mwamuzi wakati, Jackson Samuel, Ayubu Fulgens na Sunday Komba wakimsaidia Ali. Kikosi cha Juma Mwambusi, yupo Chuma Ramadhani katika lango, lakini safu ya kiungo. Lakini kwa upande wa JKT Tanzania yupo Omari Gonzo langoni, endelea. Lakini safu ya ulinzi Edson Katanga akiwa anaiongoza pale na Juma Mwambusi ndiye kocha mkuu wa Coastal Union. Ahmad Ali ametulia, anaangalia nini ambacho anaweza kukifanya, na tayari kandanda imeanza. Karibu sana uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, karibu sana jijini Arusha. Amepita katika njia tena Ismail Kada, Ismail Aziz Kada anaujaza tena ndani kwa tayari langoni, lakini anakamata golikipa Chuma. Maabad Maulid kenda kupokea mpira kwa mkono, striker la miraba kadhaa hivi, mpira ulikuwa anakuja akauweka katika mkono wake wa kulia, mwamuzi akaiona ile. Bakari Msimu, Bakari Msimu amejitangulizia mwenyewe, amefanyiwa madhambi na Isa Dau na ameonyeshwa kadi ya njano Isa Dau. Mwamuzi kipenge chake kimesikika. Mabad off target. Semfuko umewekwa katika njia na Miraj Abdallah. Mabad Maulid, Mabad katika eneo la hatari, vipas ndani kuna oh, wow! Wanaandika bao la utangulizi Coastal Union. Mangush Wagosi wa Kaya akionyesha kama waoni hivi, ameonyanyua mashabiki wa Coastal Union ambao wapo katika jukwaa juu kule. Iliyoko pasi katika njia half space akaitumia vema Mabad Maulid. Hassan Dilunga akaenda kukaba pale, akashindikana, vipasi ikawekwa ikaenda kumaliziwa kabisa. Mabad Maulid, kazi nzuri ambayo ameifanya. Wilson Nangu ameshindwa kumdhibiti mpinzani Bakari Msimu ambaye kaandika bao, lakini ukiangalia bao lilikotokea ndo ile ile athari ya fullback wa kulia Salum Khamis Salum kutokuwepo katika kituo. Umejazwa ndani huku unachezwa kwa kichwa tena, hatari langoni pale, unakwenda nje. Aliucheza mpira kwa kichwa ukaenda zake nje. Safari inaendelea, Bakari Msimu kwenda mbele zaidi, mwamuzi na kadi ya njano anaonyeshwa Salum Khamis wa kile. Hassan Kapalata, jaribio lake linakwenda moja kwa moja kwa golikipa. Ulinyoshwa mpira ukapita katika ukuta pale na ukaenda kwa golikipa moja kwa moja. 45 za awali zimemalizika. NBC Premier League toka kando kando hivi kidogo, Ali anaondosha mbali zaidi, cross imejazwa na Salum Khamis, imechezwa kwa kichwa, atakuondosha mpira ule, wanaondosha Coastal kwa madhambi wameyafanya JKT Tanzania. Ismail Aziz Kada alifanya madhambi, foul ndani ya box kwa Bakari Msimu. Ismail Aziz amefanyiwa madhambi na Sabri Kondo, imejazwa ndani na chezwa mpira kwa kichwa na kwenda zake ndani eneo la kuchezwa tena. Katanga na urejesha ulikotoka Mabad Maulid. Mabad kauweka katika njia ya Bakari Msimu, ni kama alichelewa kupita, amekutana nao hivyo hivyo, wanasogea tena, mpira umekwenda nje, na hata hivyo Wanapewa faida JKT Tanzania. Hassan Dilunga imejazwa ndani kwa hatari na mpira unakaa kambani. Wanasawazisha JKT Tanzania. Kazi kubwa ambayo muda wote alikuwa akifanya Salum Khamis Salum inalipa, inaonyanyua mashabiki wa JKT Tanzania. Ilikuwa kwenye kwanza mpira wa haraka haraka, walianza kwa haraka mpira ule ukapigwa na Bakari Msimu katika kuokoa Lameck Lawi, akajikuta na umalizia na mpira unabadilisha mwelekeo na kuingia kambani moja kwa moja. JKT Tanzania wanasawazisha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, wanaweka mzani sawa. Salum Khamis Salum kwenye kiwango bora kabisa, inamiminwa cross ndani huku Maabad Maulid Maabad, akili za Didier Drogba ndani ya Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha. Maabad Maulid, what a hit! Amefunga bonge moja la bao, anawaambia mashabiki wa Wagosi wa Kaya nyanyukeni, Wagosi wa Kaya nyanyukeni, shangalieni. JKT Tanzania wanapigwa bonge moja la bao. Tazama, ilidhibitiwa kwanza kwenye gamba, Didier Drogba mtupu, ndio vile vile ilikuja katika gamba ikadhibitiwa kwanza, ikaanguka chini kwa gula kushoto, akaibamiza golikipa, akajitahidi kufuata, imeshindikana. Maabad Maulid anaandika bao la pili kwa Mangush. Amevuka maji kutoka Zanzibar, lakini bado yuko kule kule upo wa pwani ya Afrika Mashariki. Haya, anapita tena na mimina cross nzuri ndani kule, anachezwa kwa kichwa. Golikipa ametokea tena kwenda kuclear, amefanikiwa, anaondosha tena zaidi. Mpira umekwenda nje. Anacheza tena kwa kichwa, amewekea katika nafasi ndani. Bakari Msimu alikuwa na force, hata hivyo ilikuwa tayari ameshaotea.
Anatoka mchezaji jezi namba 17 Aziz Kada, anaingia mchezaji jezi namba 13 Najim Mangulu. Anatoka mchezaji jezi namba
Ule kwa mpira kwa kichwa ulivyotengwa, mambo yakaenda tofauti. Mateo Anton
32.
anataka kusogea zaidi, lakini madhambi ameyafanya Hassan Nasor. Ilikuwa akisogea Bakari Msimu. Ndemla jaribu kunyosha mwenyewe, amekataa golikipa na umekwenda nje, inakuwa kona. Uliingia ndani ya box, kipa akaona kuna kila haja. Sabri ana vitu. Bakari Msimu amechelewa kuiacha pasi ile, alishafungua, ingekuwa na faida zaidi. Bakari Msimu alikuwa akienda mwenyewe mbele. Raj amekataa golikipa, unaondoshwa tena na Najim Maguru. Mateo ona anatoa faida. Mateo ambaye alikuwa anasogea zaidi kutafuta nafasi nzuri ya kushoot, akafanyiwa madhambi na Sabri Kondo. Haya, Ndemla anakamata golikipa. Arusha hakuna timu inayoshiriki ligi kuu, hivyo Coastal wamepokelewa vyema kabisa, wanaochangamsha zaidi mji. Nafasi ambazo zimepatikana kadhaa katika mchezo huu. Zambo Miraji Abdallah fullback alinyosha mpira ule, golikipa akakataa. Maulid anazimaliza dakika zote 90 za mchezo huu, mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Na mpira umekwisha.
Coastal Union 2 JKT Tanzania 1, mchezo ukiwa umemalizika kutoka uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha.